Israel imeendelea kuyashambulia maeneo ya wanamgambo katika ukanda wa Gaza kwa siku ya nne mfululizo hii leo, wakati mamlaka zikiripoti vifo 31, huku wapatanishi wa kimataifa wakiendeleza juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Baada ya hapo jana wanamgambo wa Islamic Jihad wa Palestina kuifyatulia Israel kombora la masafa marefu zaidi na kusababisha kifo cha kikongwe mmoja wa miaka 70, jeshi la Israel lilisema ndege zake za kivita zimeishambulia mitambo ya kufyatulia maroketi ya wanamgambo wa kundi la Islamic Jihad. Wakazi wa Gaza waliripoti kusikia milipuko kwenye mashamba karibu na mji wa Rafah. Hata hivyo, hakukuripotiwa kifo wala majeruhi. Licha ya mashambulizi hayo, kulishuhudiwa utulivu mapema hii leo. Wanamgambo hao wa Jihad hawakufanya mashambulizi yoyote ya roketi usiku mzima wa jana, hatua inayoleta matumaini kwamba Misri, Qatar na Umoja wa Mataifa huenda wakafanikisha kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Na hata huko Jerusalem, kwa mara ya kwanza tangu mapigano hayo yalipoongezeka wiki hii, hakukusikika hata ving'ora vya tahadhari ya maroketi. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stéphane Dujarric, amesema jana usiku kwamba Guterres anafuatilia kwa wasiwasi mkubwa kitisho kinachoibuliwa na mzozo huo, huku akizitolea mwito pande zote mbili kujizuia na kuheshimu sheria za kimataifa.
I think what we want to see is a halt to the fighting.
Tunachotaka kuona ni kusitishwa kwa mapigano. Tuna wasiwasi mkubwa na tunalaani vifo vyote vya raia ambavyo tunaviona.
We are concerned about deeply concerned and condemn all the civilian deaths that we're seeing, and it's important for all the parties involved to respect international law.
Ni muhimu kwa pande zote zinazohusika kuheshimu sheria ya kimataifa.
Guterres pia ameziomba pande zinazohusika na mzozo huo kujizuia ili kuepusha majanga zaidi na kuongeza kuwa mratibu wake maalum anaendelea kuwasiliana na pande zinazohusika kujaribu kurejesha utulivu. Ulimwengu wa Kiarabu pia umelaani vifo hivyo vya raia, huku Marekani na Ulaya wakionyesha mashaka makubwa. Katika vita vyake vinne vilivyopita dhidi ya Hamas, Israel mara kadha imekuwa ikikabiliwa na shutuma za uhalifu wa kivita kutokana na idadi kubwa ya vifo vya raia na matumizi ya silaha nzito katika maeneo yenye msongamano wa watu. Lakini Israel yenyewe imekuwa ikijibu shutuma kama hizo kwa kusema wanamgambo wa Palestina huwatumia binadamu kama ngao ya vita. Mkazi mmoja wa Palestina, Belal Bashir, amesema machafuko haya yamevuruga maono na mustakabali wa maisha ya watoto wao. Anasema kila kitu kimeharibika. Nyumba ya familia ya Bashir iligeuka kuwa kifusi baada ya kupigwa na bomu jana usiku, na yeye na familia yake pengine wangeuawa kama wasingetoka nje baada ya kusikia kelele. Karibu Wapalestina 31 wameuawa katika ukanda wa Gaza kutokana na mashambulizi haya, huku wizara ya afya ya Palestina ikiarifu zaidi ya wakazi 90 kujeruhiwa.